Sijui kaenda wapi Selengo jamani. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu. Vipi?
Safi tu za hapa.
Hapa kwema.
Huyu yuko wapi?
Selengo. Selengo toka asubuhi alikuwa anatoa vitu vyake ndani humu. Na utoaji wa vitu vyake vile yule pale inaonekana nini? Amehama. Yaani ametoa kila kitu. Alivyokuwa anatoa vitu vile ndani humu, mimi nikamwambiaje mbona unatoa vitu kafanya, akasemaje mimi naondoka. Na uondokaji waje naambia kama mama, ila mimi ninavyohisi amehama.
Amehama?
Kwa sababu gani ninaposema amehama? Yaani ameondoka mpaka na ule fagia ule wa kufagia fagia nje ule ameondoka nao. Mwanamume alivyokuwa ana shukrani yule.
Jamani hivi Selengo aliofanya vizuri dada. Yaani Selengo anadaiwa kodi ya watu. Na mwenyewe ananisumbua mimi, ananipigia simu. Si unanielewa dada? Ananipigia simu anataka hela yake, pesa yake ya kodi. Hadi leo hii hajatoa kodi, afu nampigia ananikatia simu zangu apokei. Ninavyokuambia kama nije hapa nakuja na kutakufuli hivi. Ndio nauliza kaelekea wapi?
Sasa mimi ndo nakwambiaje Selengo amehama. Kwanza yule dada yule unanijua yule siku yetu tumemkunguta kunguta pale kubombani yule unanijua yule wewe?
Dada.
Ndiyo kuna libaba, kuna lidada limoja lile linajifanyia yeye libounce limepanda panda juu huku, alafu yeye yoyote yule akikutana njiani yeye anataka kupigana naye. Unanijua wewe yule?
Yaani kama ana mwili mwili fulani, alafu kama amefunga mibutu mibutu.
Huyo huyo.
Huyo namjua.
Kwa sababu Selengo alivyokuwa na ujeuri wake wote huo amehamia kwa yule dada yule.
Yaani hii dambutu si ubaya au jamani naonekana mimi, yaani mimi hiyo hela mimi nitaitoa wapi kifano? Hiyo hela pesa watu ya kodi mimi nitaitoa wapi?
Basi ndio hivyo. Wewe kama unataka kumpata Selengo, si ameondoka na kodi humu na baba mwenye nyumba anakusumbua. Wewe nenda kwa yule dada yule, utamkuta Selengo kutaka ntelemko yule. Nenda utamkuta na funguo yake hii hapa. Hii hapa ameniachia. Amefunga tu hapa akafanyaje? Akaondoka. Hii hapa funguo. Wewe ukitaka kumpata kwa yule dada yule, wewe nenda utamkuta Selengo.
Basi sawa, nashukuru.
Haya. Ila pole. Jamani. Ni Selengo amehama nani na kodi ya watu humu ndani humu. Eh? Lijaname lizima lile linataka mitelemko tu. Jamani. Lakini amefanya mambo ya soko na ina amani. Aone aibu lijaname linafuata fuata kudaiwa kodi ya nyumba. Haya na lile mama lile lilivyokoma koma lile na yule. Yaani angeingia kwenye anga zangu siku tunapigana au kule barabarani. Yule ningemtoa show au hiyo Selengo yenyewe asingempata yule. Kumbe linakaa humu ndani mu linakuwa na kodi ya watu. Jamani. Washile unjiva pinganga mitelemko jamani. Nnekanje. Nkali nkambilika na nyumba monchi jaula. Ndwale amika nanga kungeka.
Kile kidude cha remote sisi kiko wapi? Ningeweka umeme hapa niangalie katuni zangu. Cheki katuni pale. Ningeangalia Tom and Jerry. Penda Tom na Jerry kipanya kile kipanya. Eh? Hivi wewe kweli unaingia nyumbani kwa mtu mau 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 mau. Wa! Unajikalisha hapo. Kwenye kochi la milioni. Hivi kweli wewe unajielewa wewe? Bila hata kupiga hodi umekuja tu mangu umekaa hapa. Hata hujakaribishwa. Kweli. Milioni umekalia hapo.
Hebu simama juu, simama juu nakukaribisha.
Ni nani?
Sio mpumbavu eh? Wewe. Huyu kapiga hodi kwenye geti kule. Eh? Nauliza huyu amegonga hodi kule kwenye geti? Nitamfungulia mbwa.
Dada, unaweza kuniambia huyu ni nani?
Unyamaze. Vitu vingine hutaki kuongea. Bosi wangu, nataka unisamehe. Huyu kakaangu ndio hivyo alivyo, ndio matatizo yake. Ujue nini? Nilikutafuta kwenye simu, ukawa haipatikani, sio haiti. Sio ndio mambo yale wanasema sio haiti, yani haipatikani. Huyu hapa ni kaka yangu, ametoka huko kijijini. Alikuja huko hana kitu wala nini. Atakuelezea mwenyewe hivyo vitu vingine.
Mbona kavaa nguo za mume wangu?
Sasa hiyo tatizo ndio liko hapo. Huyu hapa wakati anakuja hakuwa na nguo, alikuwa na nguo moja imechanika. Nikasema hivi, maadamu wangu humu ndani kuna mjengo. Mjengo hautaki nguo chafu. Unaona? Nitaka nimpe nguo yangu haimtoshi. Nikasema dada, hii hapa haimtoshi. Nikasema nijiongeze. Kama unavyonijua ninavyopenda kujiongeza. Ndio nikaenda kule kwa baba nikaangalia nguo zako, nikachukua nguo ya baba nikampa. Ndio akavaa. Sasa umwambie na wewe uache ujeuri wako kama kule nyumbani.
Nilikwambia mara ngapi kuingiza wageni humu bila taarifa yetu? Hmm? Ulijaribu mara ngapi kupiga ukatukosa?
Naitwa Moses.
Moses.
Moses. Jina napewa na babu. Na babu. Na kama ninavyokuambia kwamba dada yangu kanyonya mtindi, kamaliza kunyonya mtindi ndio kanyonya mimi.
Yaani kama ni mtu na mdogo wake.
Hapo sawa. Amesema vizuri hapo, hajakosea. Yaani huyu hapa ni kaka yangu.
Na kuhusu swala la nguo hili, wakati nakuja hapa mjini najua mimi nilikuwa nakaa huko na vijijini huko Bushi. Sasa nilikuwa nakaa huko nikaa nasikia sikia tu haya magorofa magorofa na majumba majumba haya. Nikawa nasikia sikia tu. Sasa wakati nakuja hapo nani hapo napoishia magari pale kwenye mabasi pale, nikakutana na vijana wale wakanipiga nini roba. Nusu nibake.
Pole sana Isei.
Chupu chupu.
Sasa hivi dunia imeharibika.
Kwa hiyo hivyo tena ndo watu pale, mwacheni mwacheni jamani, msimfanyie hivyo. Msimdhalilishe. Ndio mimi kuruku. Ndio hivyo tena mangu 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 kana nini. Pita hapo ndo watu wakaniambia, dada yako anakaa humo. Ndio mimi yenyewe hata hapo humo ndio yenyewe ngaja humo. Ndio nikafika humo tena. Mamangu, madam sijui na boss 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 Naye mama nikafika humo tena.
Mama.
Samehe.
Madamu wangu, yote kwa yote unisamehe. Nimekosa. Nimeteleza dada yako. Natakiwa unisimamishe.
We kuwa huru. Usijali, kwanza pole na matatizo. Mimi ngoja niongee na mume wangu, nimwambie kuhusu ujio wako kwa sababu siwezi kujichukulia maamuzi peke yangu. Si unajua mimi sio kichwa. Kichwa yuko mbali, kwa hiyo natakiwa nimshirikishe, basi tutajua tunafanyaje. Ila we kaa hapa, jisikie uko nyumbani, kuwa huru, litakalotokea lolote lile niambie. Mimi ndo mama mwenye nyumba.
Alafu mimi hapa ndo dada yake yani. Tumerisishana.
Aliniambia.
Yaani wewe kaka, huyu bosi wetu, mama yetu ana roho nzuri. Yaani niseme hivi yani, bosi wangu. Hivi.
Nashukuru sana.
Poa, usijali, alafu usinitafasiri vile nilivyoingia kwa sababu nimechukizwa sana na ujio wako. Ila ishaisha kuwa na amani. Mimi niko chumbani.
Una roho nzuri.
Dada, niangalizie godoro huko kama liko tayari, nataka nipumzike.
Aya kabosi kangu.
Afanye haraka maana chumbani pameharibika.
Anga ni mlimbwanda.
Mimi kweli bwana. Nimeomba usitiri, ningekupa nepi uvae. Sina vile vitu gani vya kuwekea mifuko kama ya watoto ningekupa uvae.
Au niondoke.
Baki bwana. Uondoke. Wakati umedaboda ya mkonda zako.
Sasa nkojwe tena.
Nimeongea na mume wangu, tukubaliana na swala la ujio wa huyu. Kwa kuweni na amani, jisikieni mpo nyumbani.
Asante sana.
Asante kabosi kangu. Yaani wewe mtu una roho nzuri, yaani imepitiliza. Nilijua yule jamaa choboki. Una kisauti fulani hivi. Unatoa hata nyoka akiwa pango na anatoka. Asikize mtoto anaongeaje. Asante sana bosi wangu.
Yaani madam, yaani nimefurahi sana. Kwa sababu nilikuwa nishaanza kuingia na oga.
Mume wangu hana shida kabisa.
Yeah.
Ili mradi tu taarifa itoke basi.
Maanake mimi unajua nishapachukia kijijini, sasa kurudi tena kijijini kweli nilikuwa yani nafsi yangu ilikuwa ishaanza kupoteza nuru yake. Na si unajua sisi tulivyokuwa wapenzi na nani mjomba alivyosema kule. Akasema mjomba mwenyewe nani mjomba Mloka kwa mwenyewe akasema mshirikiane. Mjomba katusisitiza sisi. Tena mimi wakati natoka kule nasisitiza mara dabo dabo. Mshirikiane.
Nakumbuka akasema kwamba mkikutana mkumbatiane ndio salamu yenu.
Akasema anatusisitiza mshirikiane shirikiane kama chips na yai. Sasa mimi nitafanya
Na vituko.
Hayo mayai ya kizungu au ya Kiswahili?
Aya, kizungu.
Alafu wanasemaga ukilaga mayai ya kizungu haya, alafu na wewe ni mtoto wa kiume. Ha? Ukai kutoka vikalio vikawa vimekutuna huku nyuma huko.
Uongo, wanakudanganya wewe kula.
Ah, mimi wala zikini nani mayai hapa, labda kitu nyama.
Madamu wangu, yaani mamangu huyo ameshiba, amekandamiza maugali, amepigana kile kipulo cha jana. Huyu mbona amevimbirwa, mumuache tu ameshiba.
Ah, ameshiba.
Nimeshiba wapi mimi? Sio kwenye nyama. Labda tu nyama. Nichukue.
Basi kula. Kula, kuna ndizi, kuna chips, kuna nyama.
Kitu nyama tu. Na chumvi?
Kabosi kangu. Kwa na mimi na kauda ndakanatoka. Kabosi kangu. Na mimi kidogo uniangalizie kadogo kadogo tu kananitosha.
Kwanza leo nikupongeze. Umepika chakula kitamu, kizuri.
Unajua nilikalia jiko lenyewe, mbona linanitambua? Nalijua vizuri kulisakata. He. So ulinifundisha, nimefanya hivi tu kimeenda.
Ah, tangu kule Mloka nakuja sema hasa mbona mpa nyama kubwa hiyo? Ha? Mpe tutundizi tu hicho hapo. Nyama sikapika mwenyewe huyo. Mpe matunda matunda. Anapenda ndizi tangu tuko Mloka. Kula.
Kabosi kangu bwana.
Kula huyo. Kumbuka Mloka. Kula nyama ya Mloka hiyo.
Ngoja nimpe.
Mpe chanzi. Mpe. Kula, mpe nyama. Kula na hiyo. Dada naye kuna kushindana na watoto.
Ah, jamani mna wazazi. Imetosha sasa. Mbona ulivyopasafisha pamependeza?
Nilikwambia bosi wangu, mimi bwana ni mtu wa kazi. Mimi bwana mchapa kazi, nilikwambia. Yaani vitu vyangu nafanya dakika 2 tu. Nimeshamaliza. Si unaona mambo haya. Aya, toa zingine basi bosi wangu, ongeza miguu.
Zipo kwenye kabati. Tangulia kwanza na hizi alafu nitakuletea.
Hivi hivi bwana. Sio cha.
Nitakuletea. Sinaomba tangulia kabati alafu kakako uko wapi? Mbona simuoni?
Kaenda kunyosha viguu vyake huko mbele. Unajua ukikaa sehemu moja atataka kujibweteka, atanyanyuka.
Mwambie awe makini. Yes, ni mgeni hapa.
Mgeni wapi atapazoea tu mwenye taratibu. Wewe unaona hata mimi siku ya kwanza nimechoka nimerudi na vimaji.
Au ndo ukoo wenu ulivyo kuchangamka changamka?
Huko lakini ule sasa ule umepitiliza.
Haya bwana.
Bosi wangu. Mimi nini ngafanya mambo.
Haya sawa. Nijaze kidogo.
Yaani nikuandalie nini yani?
Weka full alafu jiko na chini.
Ha. Hivyo vidole vya kuweka jikoni.
Nataka niwapikie chakula ya meza.
Unampikia kaka?
Nampikia na wewe pia.
Hiyo ni majukumu yangu ya kaka.
Karibu.
Asante dadangu. Za hapa.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Mimi nilikuwa naomba kuuliza. Nilikuwa namuulizia Selengo.
Selengo?
Ndiyo Selengo.
Hapana, utakuwa umechanganya. Hapa hamna mtu anaitwa Selengo.
Hapana dadangu, mimi sijakosea. Yaani huko nikotoka huko nimeelekezwa ameishi hapa, amehamia hapa.
Hapana. Dada, utakuwa umechanganya nyumba.
Basi sawa dadangu. We Selengo wewe.
Dada. We Moses, hebu njoo hapa.
Ha?
Njoo. Ndio kweli.
Ndio huyo huyo. Selengo. Amekuwa anajiita Moses kule Selengo. Huyu ndio Selengo.
Bwana fanya haraka.
Hebu njoo hapa.
Mgeni wako.
Unasemaje?
Umekimbia kule na pesa ya watu nahangaika mimi. Yaani Selengo, kilichoniponza mimi kukudhamini wewe, si ndio eh?
Moses, unamjua huyu dada?
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, House girl anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika 2 kijola anatutingia. Oh, house girl pambe huyo. House girl